Ali Kamwe amezungumza jana.
Unakutana nao.
Miongoni mwa vitu ambavyo amezungumza pia ni kuhusiana na swala la Morrison. Watu wanajiuliza Morrison yuko wapi?
Morrison kuna ishu zake za kiofisi ambazo zinashughulikiwa, ambazo naamini klabu itatoa statement rasmi kuhusu Bernard Morrison. Sitaki kukaa hapa niwaambie atarudi kesho, atarudi kesho kutwa, wakati najua kuna taratibu za kiofisi ambazo zinaendelea kati ya Bernard Morrison na Young Africans, na taarifa kamili itatolewa. Sasa taarifa inatokea kwenye ofisi ya mtendaji mkuu, afisa habari. Siwezi kuingilia majukumu ya makubaliano ya kimkataba ya klabu na mchezaji. Kwa hiyo ikifika hatua ya klabu kutoa statement, mimi nitaitwa, nitaambiwa nenda kazungumze hili. Sasa hivi haijafika, lakini taarifa yake pia ni tofauti na nimekwambia hapa Aziz anaingia, sababu ni taarifa ambazo hazifahamu tayari.
Mmemsikia?
Hivi Yanga na wachezaji wangapi wa kigeni mpaka sasa?
Ina wachezaji wangapi?
13. 13 wa kigeni.
No.
Una maana gani?
Ndio nauliza.
Aha.
Huyo Bernard ni wa 13. Si ndio?
Yeah.
Au 13 nani?
Yeye ndo 13.
Okay.
Umeishia hapo.
Nimeishia.
Lakini
Lakini kuna watu wametoka.
Nani?
Kuna watu? Mbona
So watu wametoka wawili.
Nani?
yes, ya
wametoka na
Katoka Yakuba.
nimeona kama Yakuba Mendehefu.
Kuba, katoka pia na mzee wa kuwajaza Makambo.
Na Makambo naye.
Yes.
Amekubali.
Hawezi kuwa 13.
Makambo ametoka eh.
So amemwaga?
Ameshamwaga Makambo.
Makambo naye ameshagua.
Official.
Sasa wewe nimekuuliza umesema 13 ndio maana nashangaa.
Hapana, hawezi kuwa 10. Kitenge nikufahamishe kuhusiana na golikipa wa jana ule Fikirini, Bakari Suleiman Mapara.
Ndio. Fikirini.
Yule watu wengi walikuwa wanatazama jana, mimi nilikuwa sehemu natazama pia na mashabiki. Wakasema bwana kijana anakosa uzoefu tu. Lakini kijana mzuri sana. Yule bwana sio wa leo, 2017, 2016 kacheza ligi kuu Tanzania bara akiwa na Coastal Union. Kacheza vilabu mbalimbali, amecheza Mbeya City pia, amezunguka na sasa hivi yuko EF. Kwa hiyo ana sura ya kitoto na mwili wa kitoto, lakini kwenye ligi ana zaidi ya misimu mitano. Kwa hiyo
Ni
No.
wale waliofikiria kwamba yule ni bado ni kijana, sio kinda wa
ni kinda.
Na zaidi ya hapo unaposema ana mwili mdogo, nadhani ni moja kati ya jana tulikuwa tukizungumza hapa kuhusu swala la magolikipa na jinsi ya kutengeneza wachezaji.
kihivyo. Ndio.
Hilo ni moja kati ya matatizo ambayo tunayo kwenye mpira wetu, kwa maana kwamba these days hata ukiangalia mipira ya Europe, magolikipa wengi wanahitaji golikipa ambaye ana mwili mkubwa zaidi ya kuwa na vitu vingine including hata uwezo pia wa kutumia miguu yake. Kwa hivyo just imagine mtu ambaye amecheza ligi misimu 5 na mazoezi yake na bado yuko hivyo, ni tatizo kwenye ligi yetu ambalo huwa hatulifanyii mijadala ya kutosha.
Kumpenda dakika moja, kumpenda mchezaji.
Umemwelewa?
Nilikuwa namsikia nani Wilson anasema tulikuwa tunaongea off record. Ameharibu wachezaji vijana Mayele. Nikamuuliza why, sema in a positive way. Lakini moja kati ya vitu ambavyo nimempa nataka nimuongezee. Angalia mfano jinsi Cristiano alivyowaharibu watu. Ni kipenzi cha watoto wengi ya leo.
Yeah. Yeah.
Wanamwangalia kama ni mtu ambaye ni special sana kwao. Mimi mwenyewe kwangu anampenda Cristiano Ronaldo. So mchezaji wa aina Mayele kwa alichokifanya kwenye nchi ni lazima ataendelea kuwa ni alama kwa wachezaji, kwa vijana hao watoto wadogo wanaokuja.
Na mkongwe kuna mtu hapo Maulid alikuwa anasoma message yake. Alikuwa anazungumza kwamba Mayele sio magoli tu. Na mimi nakubaliana naye. Jana kuna pasi hivi alipiga Dickson Ambundo. Ile pasi ikawa ni mbaya. Ihefu akaikamata. Wakawa wanafanya counter attack. Mayele alirudi, unajua, alikwenda kuwin ule mpira kwenye edge ya box la Yanga.
Oh.
Aligeuka kuwa defender kwenda kuwin mpira. Umeelewa? Ya, kwa hiyo kusema kweli ni mchezaji ambaye legacy yake ndani ya kikosi cha Yanga ni kubwa.
Ni kubwa.
Kiungo mkongwe tumtazame kidogo Mudathir Yahya Abbas. Mechi yake ya kwanza akiwa na Yanga kwenye ligi kuu Tanzania bara. Ukiacha kwamba alicheza michuano ya Mapinduzi na watu wengi jana waliotazama mchezo wanasema ndo alikuwa mchezaji bora wa mchezo kwa namna ambavyo alikuwa anaongoza katika eneo la kiungo. Unakubaliana na watu wengi waliomtazama katika njia hiyo?
Mudathir sio mgeni kwenye football. Sio mgeni uwanja wa Taifa. Wachezaji wengi wanaotoka, tukubaliane kitu kimoja, nadhani hata wenzangu watanikubalia.
Yeah.
Wachezaji wengi wanaotoka upande wa pili wa sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiwa na kitu basi wana kitu kweli kweli.
Mara nyingi huwa ni wabishi.
Kama baskeli tu anasema.
Yaani huwa wanafanya ambacho wanajua, wanaamini inawezekana. Angalia ina wachezaji wengi. Siku moja aliwahi kuingia mtu kijana mmoja Young Africans anaitwa Ibrahim. Is that defender Ibrahim Baka?
Ibrahim Bacca, yes.
Baka. Nadhani kwa ni mechi ya kwanza tu yani. Unaweza kuona, you can see the pass, the way anavyopiga pass ni wonderful.
No. Off.
Yani ni mmoja kati ya wachezaji ambao unaweza kukuta wachache. Alikuja Nadir Haroub Cannavaro. Sio?
Upapa.
Kuanzia mechi ya kwanza anacheza Young Africans anaanza mpaka anaondoka kwenye club. Nadhani alikuwa ni Nadir yule yule. Wachache wanaweza kuwa na utofauti, lakini nadhani kidogo ile nature ya kwao ni so Mudathir si nature ya vijana wa Kizanzibari. Kwa hivyo kwa zamani tulikuwa tunasema mtoto wa Kiarabu, kijana wa Kiarabu akijua amejua. Wakati walikuwa wanamwangalia kaka yetu Ahmed Amasha alivyoingia, wanasema haya akijua anajua. Watu wana uwezo mkubwa, na ndio hicho ambacho anakifanya Mudathir.
Ndio.
So Mudathir sio mgeni katika football.
Sio mgeni, ndio. Huyu anasema kipa wa EF, Chief Marumbo anasema kipa wa EF alijiamini sana kupita kiasi, akaacha kuheshimu mpira na mbaya zaidi ya kuheshimu Yanga. Overconfidence ilimfanya akasahau kanuni za kuanzisha mpira uliozuiliwa kwa kudakwa. Kulikuwa na wachezaji wake nyuma yake, lakini jambo muhimu kwanza, kabla ya kuanzisha alipaswa ageuke goli lake kama ni salama. Hata kama Mayele asingekuwepo, alipaswa waambie mabeki wake waondoke, japo wawe mbele yake. Faida ya wachezaji kuwa mbele yako ni kupunguza athari ikitokea mpira ulioanzishwa umenaswa na adui.
Maulid amefanya makosa sawa, lakini haifanyi tumhukumu kwa kile alichokifanya.
Amefanya makosa, ndio
That's football.
alichokifanya.
Wakati mwingine vitu vinatokea. Hata huyu alikuwa anaomba mpira pembeni, yeye aliona hapana, option nzuri kwangu mimi ni kufanya ambacho nataka kukifanya.
Ndio.
Bahati mbaya wakati tunatokea, kuna watu wengine pia wanaweza kuwa na akili zaidi ya kwako.
Ndio, the football.
Usielewa? Yeah, that's football. Sometimes unajua kuna vitu vinatokea tukianza, unajua sio kila mmoja atazungumza kwake. Wengine wanasema haiwezekani, unafungua goli lile, kuna hila. Sawa, mpira unaweza kuona mambo mengi, lakini unajua wakati mwingine tuzungumzie kile ambacho tumekiona kilichotokea.
Ndio. Sasa Ali Kamwe amezungumza jana.
Hatuwezi kuacha kuheshimu waliokutana nao.
Miongoni mwa vitu ambavyo amezungumza pia ni kuhusiana na swala la Morrison. Watu wanajiuliza Morrison yuko wapi?
Morrison kuna issue zake za kiofisi ambazo zinashughulikiwa, ambazo naamini klabu itatoa statement rasmi kuhusu Bernard Morrison. Sitaki kukaa hapa niwaambie atarudi kesho, atarudi kesho kutwa, wakati najua kuna taratibu za kiofisi ambazo zinaendelea kati ya Bernard Morrison na Young Africans, na taarifa kamili itatolewa. Sababu taarifa inatokea kwenye ofisi ya mtendaji mkuu, afisa habari. Siwezi kuingilia majukumu ya makubaliano ya kimkataba ya klabu na mchezaji. Kwa hiyo ikifika hatua ya klabu kutoa statement, mimi nitaitwa, nitaambiwa nenda kazungumze hili. Sasa hivi haijafika, lakini taarifa yake pia ni tofauti na nimekwambia hapa Aziz anaingia, sababu ni taarifa ambazo hazifahamu tayari.
Mmemsikia?
Hivi Yanga na wachezaji wangapi wa kigeni mpaka sasa?
Ina wachezaji wangapi?
13.
13 wa kigeni.
No.
Una maana gani?
Ndio nauliza.
Aha.
Huyo Bernard ni wa 13. Si ndio?
No.
Wa 13 nani?
Yeye ndo 13.
Okay.
Umeishia hapo?
Nimeishia.
Lakini
Nani?
Kuna watu. Simona
So watu wametoka wawili.
Nani?
yes, ya
wametoka na
Katoka Yakuba.
nimeona kama Yakuba Mendehefu.
Kuba, katoka pia na mzee wa kuwajaza Makambo.
Na Makambo naye.
Yes.
Amekubali.
Hawezi kuwa 13.
Makambo ametoka.
So amemwaga.
Na washamwaga Makambo official.
Makambo naye ameshagua.
Sasa mimi nimekuuliza umesema 13, ndio maana nashangaa.
Hapana, hawezi kuwa 10.